Je, ungependa wateja wako kuwa katika hali gani baada ya kupata huduma yako? Ungependa wawe katika hali hii ama ungependa wawe katika hali hii? Najua wengi watasema wangependa wateja wao wawe katika hali hii. Hapa ndipo neno huduma kwa wateja linatokea, ambao huduma kwa wateja inaweza ikawa ni nzuri ama inaweza ikawa ni mbaya. Inategemeana na kiwango cha uridhisho ama satisfactory factor ambayo unaionyesha kwa wateja wako. So kwa hiyo ili kuongeza kiwango chako cha uridhisho, maana yake unapoongeza kiwango cha uridhisho ndipo huduma yako kwa wateja inakuwa nzuri, lakini kiwango chako cha uridhisho ama satisfactory factor inapokuwa inashuka chini, maana yake huduma kwa wateja wako inakuwa mbaya na inapelekea wateja wako kutokuridhishwa na huduma unayoitoa. Na kama wateja wako hawataridhishwa, maana yake unasema nini? Biashara yako inashuka chini, haitakuwa. Lakini kiwango cha uridhisho kinapoongezeka, maana yake biashara yako inaongezeka. Ufanye mambo gani ili kuwaridhisha wateja wako katika kiwango cha juu na hivyo kupelekea kuwapatia huduma ambayo ni bora na wakaridhika nayo? Fanya mambo yafuatayo. Moja, wajue aina ya wateja ambayo unawapatia huduma. Hii itakusaidia kuvaa kiatu cha mteja pale anapopunde ama pale anapokuja kupata huduma kwako. Lakini pia itakusaidia kurelax. Itakusaidia kurelax pale wateja hawa wanapoonesha tabia zao ama wanapoonesha haiba zao pale wanapokuja kupata huduma yako. Wateja bwana wana tabia za aina tofauti tofauti, na usipojua tabia za wateja wako ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuchoka na kuona kwamba hiyo sio biashara ambayo unataka kuifanya, na inaweza kupelekea kukimbia biashara yoyote ambayo utaifungua ama huduma yoyote ambayo utaianzisha ili uitoe kwa wateja wako. Utaona kwamba ni ngumu usipojua aina za wateja. Unajua kuna mteja anaweza akaja kwako akakosa tu huduma akakwambia si ni bora ufunge. Hilo neno ni rahisi lakini linauma. Unajua kuna mteja ambaye anaweza akaja kwako, mimi nawaita makompaliza. Wao kawaida yao ni kufanya comparison tu ama kulinganisha. Atakwambia tu, atalinganisha biashara yako ama huduma unaoitoa na huduma zingine ambazo zinatolewa na taasisi ama makampuni mengine ama mashirika mengine ambao wanatoa huduma ambayo inafanana na ya kwako. Atakwambia mbona pale kama hapa wewe unauza 200, pale mbona unauza 300? Pale wewe unauza 300, mbona pale wanauza 200? Mbona pale huduma yao iko hivi? Mbona pale huduma yao iko hivi? Au mimi nawaita makompaliza. Lakini pia kuna washauri ambaye anaweza akakushauri sana ukizani kwamba hata ameshawahi kufanya hiyo huduma. Ukizani kwamba ameshawahi fanya hata hiyo biashara, lakini kumbe hajawahi gusa, hajawahi fanya, ila anaongea tu, ana uwezo wa kuzungumza, ana labda amesikia, atakwambia mambo mengi. Kwa hiyo usipojua aina za wateja wako, utajikuta unaingia katika msongo wa mawazo. Utajikuta ni rahisi kukata tamaa kwenye biashara yako. Kitu cha pili, mteja wako akija kwako akakosa huduma, mwelekeze sehemu nyingine sahihi ambayo anaweza akapata huduma. Mteja huyu hata kuacha hata siku moja. Kwa hayo ni mambo ya muhimu mawili tu ambayo nimekudokezea kwa siku ya leo. Unapaswa kujaribu na kujitahidi Ili kuongeza kiwango cha uridhisho. Unapaswa kuyafanya, unapaswa kujitahidi kuya practice ili kuongeza kiwango cha uridhisho kwa wateja wako, na hii kupelekea customer service ambao ni nzuri ama customer care ambao ni nzuri, na hivyo utapelekea kukuza biashara yako, kukuza huduma yako, kwa sababu wateja hupeana feedback ama wateja hupeana mrejesho, hupeana mrejesho kuhusu biashara yako. Usije ukakaa hapo ukadhani biashara yako haisemwi. Usije ukakaa hapo ukadhani kwamba wateja hawakuongelei, hawawaongelei wajakazi, wafanyakazi wako, hawaongelei huduma ambazo unazitoa, products, bidhaa unazozitoa, wanaongelea sana sana, na watakupa mrejesho, na mwenyewe pia utauona mrejesho. Kwa hiyo wao wanapeana, huyu anamwambia hivi, huyu anamwelekeza hii hii hivi, wanapeana taarifa. At the end of the day, kama hawajaridhika, kama mmoja hajaridhika, utaona wengi hawajaridhika, na huduma yako itakuwa haijaweza kufikia kiwango cha kuridhisha wateja wako, na utadorora ama utashuka chini. Big up, mimi nawashukuru sana kwa muda wenu. Ni mimi your boy Boniface. Thank you so much.